Raia wa Sri Lanka AbdulAzeez Amaan amehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 10 au kwenda jela miaka 3 baada ya kukiri shtaka la kusafirisha madini yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30 bila kuwa na kibali. Pia mahakama hiyo imetaifisha madini yote aliyokuwa akiyasafirisha mshtakiwa bila kibali. Mshtakiwa huyo alipewa adhabu hiyo na Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba, ambapo alisema mahakama inatoa adhabu hiyo baada ya mshtakiwa kukiri shtaka lake na pia amezingatia hoja za pande zote mbili. Baada ya kutolewa kwa adhabu hiyo, mshtakiwa huyo amedai kuwa atalipa faini hiyo. Kabla ya kutolewa kwa adhabu hiyo, mshtakiwa huyo aliiomba mahakama isimpe adhabu kali kwa kuwa anategemewa na familia yake. Mara ya kwanza mshtakiwa huyo alipandishwa kizimbani mahakamani hapo juzi, ambapo kupitia wakili wake Shabani Mlembe alidai kuwa tayari amemwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka nchini, yaani DPP, ya kukiri kosa hilo na kuomba mahakama ipange tarehe ya karibu ili kufanya utaratibu unaotakiwa kisheria. Mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Septemba 21 mwaka huu 2019 katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Inadaiwa mshtakiwa huyo alikutwa akisafirisha madini aina ya scapolite yenye uzito wa gramu 999.50 pamoja na aina ya madini mengine mbalimbali, ambapo kwa pamoja na thamani ya shilingi milioni 36.5 bila kuwa na kibali. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.